Imebainishwa wakati wa ziara ya wajumbe wa Kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar katika Taasisi ya Mbogamboga iliyopo mkoani Arusha, iliyolenga kujifunza mbinu bora za kilimo. Akizungumza katika ziara hiyo, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Mifugo na Maliasili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Shamata Shaame Hamisi, amesema hatua hiyo ni ufumbuzi wa kilio cha muda mrefu cha wakazi wa Zanzibar.
Ni miaka mingi Zanzibar tulikuwa tunazuia uingizaji wa ndizi nchini na kukawa kuna malalamiko mengi, lakini wakati ulikuwa hujafika. Ulipofika wakati, mimi juzi tumeingia kwenye historia ya kuondosha mkwamo au kizuizi hicho ambacho, lakini tumekiondoa kwa malengo mapana, kwa madhumuni ya kwamba tunaongeza ufanisi, kwa sababu Tanzania ni moja, lakini na zile sababu ambazo zilikuwepo tumeona kwamba kwa sasa hivi tunaweza kuzimanage na hakuna tishio lolote, baada ya kuangalia analysis au kuangalia uhalisia maeneo yale ambayo yalishukiwa kuwa na magonjwa.
Sura ya jumla ambayo ziara hii imenionyesha mimi kama mtendaji mkuu wa serikali ni kwamba kilimo kinalipa. Kilimo ni sekta ya kuitegemea kwa sababu kila mmoja anakula, na wenzetu kupitia TAHA wamekuwa better organized katika kutafuta masoko, katika kulima kwa mpangilio ulio sahihi, kuliweza kulifeed soko ambalo wao wameliona. Kwa hiyo taswira ya mwanzo ni kwamba hakuna kubwa ambalo haliwezekani kufanywa. Zanzibar inaweza kufanya vyema kama hawa ama zaidi kuliko haya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Kamati ya Kilimo, Biashara, Utalii wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mtumwa P. Yusufu, alikuwa na haya kusema.
Seme tu kwamba tumejifunza vizuri sana, lakini hata hivyo Zanzibar ni wakulima wa migomba, tunalima sana ndizi, lakini tumekuja huku wenzetu tumeona, tumekuja kwenye shamba darasa la hao wenyewe TAHA, tumeweza kuona ndizi ambazo zililimwa hapa. Kwa kweli migomba mizuri na inavutia sana.
Wajumbe hao wako mkoani Arusha kwa ziara ya siku 3 ambapo imeratibiwa na Taasisi ya Kilimo na Mboga Mboga na Matunda TAHA. Bernard Mbonda, ZBC, Arusha.